Na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mfuatiliaji wetu wa Utume TV, nipende kukaribisha katika kipindi chako pendwa, kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Ikiwa ni robo ya kwanza kabisa, ni robo ambayo inahusisha mwongozo unaoitwa Zaburi. Na robo hii tutaenda kuangalia kitabu hasa cha Zaburi. Na hivyo nipende kukaribisha sana katika siku hii ya leo, tukiwa ndio juma la kwanza kabisa, somo la kwanza. Na somo hili litasema jinsi ya kusoma Zaburi, jinsi ya kusoma Zaburi. Fungu letu kuu ni Luka 24 na mstari wa 44 na 45. Na kabla tujaendelea, tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa namna ambavyo umeenda kutuongoza kuanzia robo iliyopita mpaka robo hii. Tunapoenda kujifunza neno lako, kaniongoze, kamuongoze pia na msikilizaji wangu kwa jina la Yesu, amina. Naam, tuingie moja kwa moja katika somo letu la juma hili, jinsi ya kusoma Zaburi, na fungu letu kuu ni Luka 24 mstari wa 44 na 45. Nasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Na juma hili ni tutasoma mafungu kadhaa na vitabu kadhaa kama vile Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 7, Nehemia sura ya 12 mstari wa 8, Zaburi 25 na mstari wa kwanza mpaka wa 5, Zaburi 33 na mstari wa kwanza mpaka wa 3, Warumi 8 mstari wa 26 na 27, Zaburi 82 na mstari wa 8. Mwisho ni Zaburi 121 na mstari wa 7. Somo la wiki hii ndio itajikita katika mafungu hayo. Zaburi kimekuwa ni kitabu cha maombi na nyimbo kwa wote wawili, yani Wayahudi na Wakristo wa zama zote. Kwa hiyo Zaburi kwa sehemu kubwa ni maneno ya watunga Zaburi yaliyoelekezwa kwa Mungu. Hakika Bwana aliwavuvia kuandika walichoandika. Ndiyo maana unapoangalia Petro wa pili na ile sura ya kwanza na mstari wa 21, anaeleza vizuri namna gani ambavyo Mungu aliweza kuvuvia kupitia Roho Mtakatifu, akauvuvia waandishi wakaweza kuandika. Na hivyo Mungu katika Zaburi anazungumza nasi kupitia utumishi wake na kwa Roho wake. Yesu, mitume na waandishi wa Agano Jipya walidondoa Zaburi na kuzirejelea kama maandiko, na hivyo Zaburi zimeandikwa katika ushairi wa Kiebrania na waandishi tofauti tofauti kutoka katika Israeli ya kale, na hivyo Zaburi zinaakisi ulimwengu wao mahususi, hata kama ujumbe wake ni wa ulimwengu wote. Kuzikubali Zaburi kama neno la Mungu ni kuzingatia kwa makini sifa za kishairi za Zaburi pamoja na muktadha yao ya kihistoria, teolojia na kiliturujia. Ni muhimu kwa ajili ya kuelewa ujumbe wake ambao unavuka maelfu ya miaka hadi kufikia wakati wetu leo. Miaka mingi sana Zaburi zimeandikwa, karibia takribani miaka 3000 iliyopita, lakini bado zingali zinatumika mpaka leo hii. Na maana ya neno Zaburi, hasa maana yake hasa ni nyimbo za sifa, na katika Kiyunani inaitwa Psalmos, ambapo humaanisha kung'ang'ania, inamaanisha kung'ang'ania. Na kitabu cha Zaburi kimehusishwa katika mgawanyo hasa wa sehemu kuu tano, mgawanyo wa sehemu kuu tano. Katika Zaburi zote ambazo zipo Zaburi 150, sehemu ya kwanza ambayo hasa inajulikana kama kitabu cha kwanza ni Zaburi sura ya kwanza mpaka 41, na kitabu cha pili ni Zaburi 42 mpaka 72. Kitabu cha tatu ni Zaburi 73 mpaka 89. Kitabu cha nne ni Zaburi 90 mpaka 106.
Na kitabu cha mwisho ni Zaburi 107 mpaka 150. Kile mgawanyiko huo vitabu vya Zaburi ni mapokeo ya awali ambayo yalikuwa ya Kiyahudi ambayo yalifanana na mgawanyiko wa vitabu vitano vya Zaburi. Lakini kumbusha kitu hiki mpendwa mfuatiliaji wetu wa chaneli hii, kwamba katika mgawanyo huo kitabu cha Zaburi chote kimekaa katika vipindi vikuu vitatu. Labda kabla ya kuingia hapo, unapoangalia hasa kitabu cha kwanza ambao ni Zaburi 1 mpaka 41, hichi kinaelezea siku za Daudi katika vita na Sauli, yani kabla yake kuwa mfalme. Lakini kitabu cha pili kinaelezea siku za Daudi akiwa mfalme, yani Zaburi 42 mpaka 72. Na kitabu cha tatu kinaelezea wakati wa mgogoro kati ya Israeli na Ashuru, yani Zaburi 73 mpaka 89. Kitabu cha nne Zaburi 90 mpaka 106 kinaelezea wakati wa mgogoro na Babeli, yani taifa la Yuda likiwa na mgogoro na Babeli. Kitabu cha mwisho cha tano Zaburi 107 mpaka 150 kinaelezea tumaini katika baraka zijazo za Mungu. Lakini tunaweza tukasema pamoja na mambo yote hayo ambayo yameonyeshwa katika vitabu vitano, lakini zipo sehemu kuu tatu au nyakati kuu tatu ambazo kitabu cha Zaburi kimeweza kugawanyika. Kwanza, unapochukua sehemu ya kwanza mpaka kuchukua sehemu ya kwanza, ya pili na ya nne, hii inahusika na kabla ya uhamisho. Kabla ya uhamisho. Unapochukua sehemu ya tatu unaongelea habari wakati wa uhamisho. Na kitabu cha mwisho, yani sehemu ya mwisho baada ya uhamisho, ni baada ya uhamisho. Hizo ndio sehemu kuu ambazo hasa kitabu cha Zaburi kimeweza kugawanyika. Na kitabu cha Zaburi kinatoa thibitisho wa baadhi ya mikusanyiko za Zaburi ambazo tayari zilikuwepo, kwa mfano kama mkusanyiko wa Wakohathi ambapo ni Zaburi ya 42 mpaka 49, 84, 85, 87, 88. Lakini pia kuna mkusanyiko wa wana wa Asafu, yani ambazo zimeandikwa na wana wa Asafu. Kuna mkusanyiko wa nyimbo za kama nyimbo za hija ambazo ni za kuelekea kule Yerusalemu, ambazo ni Zaburi 120 mpaka 164. Lakini pia kuna Zaburi za Haleluya ambapo Zaburi 111 mpaka 118, lakini pia kuna 146 mpaka 150. Lakini wakati ambapo Zaburi nyingi zinahusishwa na wakati wa Mfalme Daudi na utawala wa kifalme wa awali, mkusanyiko wa Zaburi uliendelea kukua katika karne zilizofuata, kwa mpaka ufalme ulipogawanyika, kipindi cha uhamisho na kipindi cha baada, kipindi baada ya uhamisho. Inawezekana kwamba waandishi wa Kiebrania chini ya uongozi wa Ezra waliunganisha mikusanyiko hiyo midogo midogo ambayo ni ya Zaburi iliyokuwepo kuwa kitabu kimoja, na hivyo wakafanya kazi kuanzisha huduma ya hekalu jipya. Na hivyo ndugu yangu, unapoangalia vizuri kitabu cha Zaburi kimetumika sana sana hasa katika ibada ya Israeli ya Agano la Kale. Zaburi zilitungwa kwa matumizi ya ibada ya faragha na ya pamoja. Ziliimbwa kama nyimbo katika ibada ya hekaluni kama inavyopendekezwa na maelezo ya muziki yanayotaja ala. Unapoangalia Zaburi 61 mstari wa kwanza, Zaburi 9 mstari wa kwanza, unaangalia vizuri hapo. Na hivyo kama ambavyo nilikuwa tumejifunza hapa kwamba maana ya Zaburi hasa ni maana yake ni nyimbo za sifa, au unaweza ukasema sifa. Hivyo kitabu hiki kimejaa nyimbo za sifa. Na hivyo wakati fulani kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinajulikana nyimbo za kukwea kama Zaburi 120 mpaka 134, ambapo zilijulikana kama ni nyimbo za hija ambazo ziliimbwa kimapokeo wakati wa kwenda kuhiji Yerusalemu kwenye sikukuu tatu za kila mwaka. Unapoangalia zile sikukuu tatu, unaposoma Kutoka 23, yani kuna sikukuu ya Pasaka, lakini pia kuna sikukuu ya Pentekosti na kuna sikukuu ya vibanda. Kwa hiyo hizo sikukuu tatu zilikuwa zinaimbwa wakati ambapo wanatoka sehemu mbalimbali wanaenda kule, walikuwa wanatumia Zaburi.
Na hivyo unapoangalia vizuri pia zaburi za sifa za ukombozi kutoka Misri zipo, ambapo ni Zaburi 113 mpaka 118. Hasa ziliimbwa katika sikukuu tatu kubwa za kila mwaka, ikiwa ni pamoja na sikukuu ya mwandamo wa mwezi na kuwekwa wakifu kwa hekalu. Zaburi ya sifa kwa ukombozi toka Misri ilikuwa ni nafasi muhimu katika sikukuu ya Pasaka, na hivyo ziliimbwa kwelikweli wakati huo. Lakini pia zaburi hazikuambatana na ibada ya watu tu, bali pia ziliwaelekeza jinsi wanavyopaswa kumwabudu Mungu katika patakatifu. Mungu alikuwa anaabudiwa kupitia patakatifu, na hivyo zaburi zilielekeza watu namna gani watakavyomwabudu kupitia patakatifu. Lakini hebu tuangalie kidogo pia katika somo hili watunga zaburi mbalimbali ambao waliweza kuhusika. Japo Mfalme Daudi ambaye jina lake linaonekana katika vichwa vingi vya zaburi na anajulikana sana kwamba ndio mtungaji, lakini sio yeye tu aliyetunga, wapo wengi sana ambao wameweza kutunga kitabu cha Zaburi. Angalia hapa kwa uchache. Mfano, unapoangalia zaburi nyingi zilitungwa na wanamuziki wa hekaluni ambao pia walikuwa Walawi. Kwa mfano, Zaburi ya 50 na Zaburi ya 73 mpaka 83 na Zaburi hizo zaburi zilitungwa na Asafu au wana wa Asafu. Kuangalia Zaburi ya 42, Zaburi ya 44 mpaka 47, Zaburi ya 49, Zaburi 84, Zaburi 85 na Zaburi 88. Hizi zilitungwa na wana wa Kora. Lakini unapoangalia Zaburi ya 88 ilitungwa na Hemani ambayo alikuwa ni Mwezrahi, pamoja na Zaburi ya 89 ilitungwa na Ethani Mwezrahi. Zaidi ya hao pia Sulemani alitunga zaburi kama Zaburi ya 72, Zaburi ya 127 na Musa pia na yeye Zaburi ya 90. Na wengine pia waliweza kuandika wengine wengi, ambapo kuna zaburi zingine pia hazikutajwa kwamba ziliweza kuandikwa na nani. Lakini pamoja na kwamba walikuwepo wote hao ambao walitunga, Roho Mtakatifu aliwavuvia watunga zaburi na kutumia talanta zao katika kumtumikia Mungu na jumuiya yao ya imani. Watunga zaburi walikuwa watu wenye kujitoa kwa kweli na imani ya kina, lakini wenye mwelekeo wa kuvunjika moyo na majaribu kama tulivyo sisi wengine. Ingawa ziliandikwa muda mrefu uliopita, bila shaka zaburi zinaakisi uzoefu fulani tunaoupitia leo. Na hivyo zaburi kwa sababu ni nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa zimegawanyika sehemu mbalimbali, na hivyo zilikuwa kila zaburi ina namna ambavyo inaweza kumtukuza Mungu, na hivyo kulikuwa na majira yake. Unapoangalia Zaburi sura ya 3, Zaburi sura ya 33, Zaburi sura ya 109 pale utaangalia pengine tofauti tofauti ambavyo namna gani ambavyo mwanadamu alivyowasilisha zaburi. Kuna mgawanyo mwingi ambapo zaburi ziliweza kutajwa. Hebu angalia, mgawanyo wa kwanza ni nyimbo zinazomtukuza Mungu kwa ajili ya ukuu na uweza wake katika uumbaji, utawala wake wa kifalme, hukumu na uaminifu. Mgawanyo wa pili ni zaburi za shukrani zinazodhihirisha shukrani za kina kwa ajili ya baraka nyingi za Mungu. Mgawanyo wa tatu ni maombolezo kwa Mungu ambayo ni vilio kutoka moyoni kwa ajili ya kukombolewa kutoka tabuni. Mgawanyo wa nne ni zaburi za hekima zinazotoa miongozo ya kivitendo kwa ajili ya kuishi maisha ya haki. Zaburi ya tano, mgawanyo wa tano ni zaburi ya kifalme zinazoelekeza kwa Kristo ambaye ni mfalme mkuu na mkombozi wa watu wa Mungu. Na hii zaburi mara nyingi zimekuwa zikiitwa zaburi za kimasihi. Mgawanyo wa sita ni zaburi za kihistoria zinazokumbusha siku za nyuma za Israeli na kuonesha uaminifu wa Mungu na kukosa uaminifu kwa Israeli ili kufundisha vizazi vijavyo visirudie makosa ya mababu zao. Kwa mfano kama bali ya kisa cha wana wa Israeli kutolewa Misri kuja Kanani. Kwa hiyo Mungu ameweza kuweza kutumia watunga zaburi kwa ajili ya kutoa sifa zao kwa namna hizo tano.
Lakini pia Zaburi, unapoangalia habari za Zaburi pia unakutana na habari ya maombi mbalimbali ambayo yaliweza kutajwa katika Zaburi. Watunga Zaburi pia walikuwa ni wana maombi, na hivyo Zaburi ni maombi na sifa vilivyovuviwa vya Israeli. Na hivyo katika Zaburi sauti ni ile ya Mungu iliyochangamana na ya watu wake. Zaburi zinachukua mienendo ya uhusiano dhahiri na Mungu. Tunga Zaburi wanazungumza na Mungu binafsi kama Mungu wangu, e Bwana na Mungu wangu. Hebu angalia Zaburi 5 mstari wa 2 na Zaburi 84 na mstari wa 3. Mara nyingi tunga Zaburi wanamsihi Mungu asikie maombi yao, kwamba sikia maombi yangu, utazame, unijibu, uniokoe. Na hivyo uzuri wa ajabu na kuvutia kwa Zaburi kama maombi na sifa vipo katika ukweli kwamba Zaburi neno la Mungu katika mfumo wa maombi ya uchaji Mungu na sifa za waumini. Hivyo Zaburi huwapa watoto wa Mungu nyakati za urafiki wa karibu sana, kama inavyoelezewa katika Warumi 8 mstari 26 na 27 kwamba na yeye aichunguzaye. Na jambo pia la kujua ni kwamba Yesu pia alinukuu katika Zaburi kama vile Luka 20 na mstari 42 na 43. Lakini ingawa baadhi ya Zaburi zimetokana au zimerejelea matukio maalum ya kihistoria na uzoefu wa watunga Zaburi na uzoefu wa Israeli, lakini pia jambo la kujua ni kwamba Zaburi kinathibitisha juu ya hali mbalimbali za maisha na kinavuka mipaka yote ya kitamaduni, kidini, kikabila na kijinsia. Kwa maneno mengine, unaposoma Zaburi utazikuta zikitoa tumaini, sifa, hofu, hasira, sikitiko na huzuni, mambo ambayo watu kila mahali katika kila zama, haidhuru hali zao, wanakabiliana nayo. Zinazungumza nasi sote kwa lugha ya uzoefu wetu wenyewe. Na hivyo Zaburi unaweza ukaiona pia katika ulimwengu mzima. Hivyo ulimwengu wa Zaburi umejikita kwa Mungu kabisa, unatafuta kuwasilisha katika maombi na sifa uzoefu wote wa maisha kwa Mungu. Zaburi, unaposoma vizuri kitabu cha Zaburi, Zaburi inaonyesha kwamba Mungu ndiye muumba mkuu, mfalme na mwamuzi wa dunia yote, ambaye anawapatia watoto wake vitu vyote. Kwa hivyo anapaswa kutumainiwa wakati wote. Angalia kama Zaburi 42 mstari wa 10 inauliza, yuko wapi Mungu wako? Inauliza hivyo. Umuhimu wa Mungu katika maisha unaleta umuhimu wa ibada. Ibada ambayo Zaburi ziliishi ilikuwa tofauti kabisa na ibada kama inavyoeleweka kwa watu wengi leo, kwa sababu ibada katika kipindi kile ilikuwa ndio kiini cha asili cha wazi cha maisha ya jamii nzima. Hivyo mtunga Zaburi anajua kwamba makao ya Mungu ni mbinguni, lakini wakati huo huo Mungu anakaa katika Sayuni, katika patakatifu, kati ya watu wake. Mungu kwa wakati mmoja yuko mbali na karibu, kila mahali na katika hekalu lake. Angalia Zaburi 11 mstari wa 4. Lakini pia inaonyesha kwamba amefichwa, Zaburi 10 mstari wa kwanza, na kufunuliwa pia, Zaburi 41 mstari wa 12. Hivyo katika Zaburi hizi sifa dhahiri za Mungu za kipekee zenye pande mbili zinaletwa pamoja. Na hivyo ndugu yangu mfuatiliaji wangu wa kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, tumalize na nukuu moja kutoka kitabu cha mwandishi mmoja ambaye anaitwa Ellen G. White ambacho kinaitwa Pambano Kuu, ukurasa wa 4, anasema, lakini Biblia pamoja na ukweli wake wa kiungu ambao umeelezwa katika lugha za kibinadamu huonesha muungano wa kiungu na kibinadamu. Muungano kama huo ulikuwepo katika asili ya Kristo ambaye alikuwa mwana wa Mungu na mwana wa Adamu. Kwa hiyo huu ni ukweli unaoihusu Biblia na ni ukweli uliomhusu Kristo kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Kitabu cha Zaburi kinahusu namna gani ambavyo Mungu alikuwa anapitia wanadamu kwa ajili ya kufikisha mawazo yake kwa ulimwengu mzima.